Ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako ngali unakupeleka vyema. Karibu kwa muktasari wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 8. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba mbunge wa Wundanyi kaunti ya Taita Taveta Dan Mwashako ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kupitia wizara ya uchukuzi nchini kuweka mikakati ifaayo ili kudhibiti visa vya ajali za barabarani katika eneo la Josa. Mwashako amesema visa vya ajali vimekuwa vikiongezeka eneo hilo, na licha ya kuwasilisha hoja ya kupanuliwa kwa barabara eneo hilo, serikali kuu haijaweka juhudi kufanikisha hilo. Aidha, Mwashako amesema ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa, huenda visa hivyo vya ajali vikiendelea kuongezeka.
Na hiyo report ilikuwa kwamba hiyo implemented. He even talked about expanding the road. He talked about lifting the, you know, that we used to call it Berlin wall. The wall was to be lifted a bit to be higher so that in case there's impact, the vehicle does not roll over.
Na nikitamatisha ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya barabara na viwanda imetakiwa kujenga soko maalum la matunda kwa wakulima eneo bunge la Magarini ili kuwawezesha kupata mahali pa kuuzia bidhaa zao. Akizungumza na mwandishi wetu wa habari, mwenyekiti wa soko la Gongoni Mtawali Kenga amesema hatua hiyo itawasaidia wafanyabiashara kupata bidhaa za matunda kwa urahisi kutoka kwa wakulima. Aidha, Mtawali amesema kupitia mpango huo wakulima watapata fursa ya kunufaika na rasilimali zao na hata kujiendeleza kiuchumi.
Wakulima wetu wa huku Kilifi hususan Magarini sub county wanatoka mashambani moja kwa moja wakija masokoni, ambapo kama kaunti ingekuja na mpango ya kwamba kutengwe soko moja ambalo litakuwa ni la wakulima peke yake, watakuwa angalau wanapawa siku 2 kwa wiki, wanaleta mali zao pale, alafu wale wenye kukaa masokoni wanaenda pale wananunua. Sasa ikiwa hivyo itasaidia kwamba mwanabiashara wa sokoni akinunua mali yake atapata wakati mzuri wa kuuza bila kuharibika, na wa shambani pia akienda shambani akileta atauza na atamaliza na atapata pesa nzuri.
Wakati wa Mtawali ameomba serikali ya kaunti ya Kilifi kuharakisha ujenzi wa kiwanda cha matunda katika eneo la Sabaki, kwani wakulima wengi kwa sasa wanakadiria hasara kutokana na hali ya kuharibika kwa matunda yao kutokana na ukosefu wa soko la kuuzia matunda yao.
Msimu huu tumekuwa na maembe mengi kiasi ya kwamba watu wamekosa soko, maembe yanaletwa sokoni, watu wanauza, mengine yanabaki, yanaoza na wanatupa kwa dustbin wakirudi nyumbani bila pesa, ili hali mali yao imeharibika kwa sababu biashara iko chini. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ya kaunti kupitia gavana wetu Mung'aro, ule mpango wa kiwanda cha matunda pale Sabaki kama ungeendelezwa ungesaidia wakulima wetu wakauza mali yao bila kuharibika, na ingewasaidia na pia ingetia moyo watu kuendelea kupanda huu mmea wa miembe.
Ni saa 8 na dakika 3 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha muktasari wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 8. Mimi ni Janet Mumbi.
Muhtasari wa mionzi ya Coco kutoka kaunti ya Kilifi. Zipate papa hapa habari kwa utendeti moja kwa moja kila baada ya saa.